Watazame kidogo, wana Yanga wanakuja kwa wingi kweli kweli, mabasi bado yanaonekana yanatiririka kwa wingi wake. Wana Yanga wanaingia hapa kwa wingi kwa si haba, manake hii safari ni kubwa unavyoiona. Wana Yanga hawa wote wamefika kwa ajili ya safari kuelekea kule Rwanda, na unavyowaona wako wengi wameshuka, na bado kuna mabasi mengine na hapa sasa afisa habari Ally Kamwe naye yuko hapa, anaonekana kusogea hapa,
Kwenye gari ambayo umepanda,
pengine tusikie mawili matatu hapa.
nataka kufahamu machache.
Yeah.
DJ alikuwa nani?
DJ wa gari nilikuwa mwenyewe. Nikaa ya mbele kabisa pale.
Ulikuwa wewe? Ah, ulikuwa wewe mwenyewe?
Nilikuwa niko mwenyewe. Nilikuwa mimi nibadilishana na mfikirwa pale.
Ah, okay. Wimbo gani ulikuwa unapiga? Playlist yako?
Nimepiga nyimbo kali lakini ile Wandewa tunaingia. Nilikuwa nikienda narudia.
Ah, Wandewa. Ya Chibu.
Wandewa tunaingia. Alafu ile nyimbo inaenda ujue inasema mbona njoo njoo.
Umekaa nani? Ah, ndio umekaa nasi moja.
Alikuwa jirani yangu huyo.
Ah, okay.
Amefuzu vigezo basi la semaji. Na huyu unajua ukimtazama hivi unaweza ukasema huyu semaji alifikiria nini? Nenda. Muangalie.
Sasa namna gani?
Muangalie. Muangalie.
Namna gani? Anaonekana.
Kakizi vigezo yule.
Ah, ile
Nikapiga ile Wandewa tunaingia. Hiyo Wandewa afu mbele pale namalizia mtatubeba mgongoni. Ndio tunachokifuata huko Kigali Rwanda. Twende tukale.
Sawa, tuwe tukale. Huku tunaendelea kuzungumza. Ah, umeniambia ulikuwa DJ. Hivi kirefu cha DJ ni nini?
Ah, kaka unanichosha.
Ah, kwa haraka haraka.
Unanichosha.
Kirefu cha DJ ni nini yani?
Eti kirefu cha DJ ni nini? Kirefu cha DJ ni nini?
Kirefu cha DJ.
Kirefu cha
DJ.
DJ.
DJ Dogo Nkane.
Halo.
Bwana Ali, safari inaendelea. Hapana shaka unafarijika kuona namna ambavyo safari inaendelea mpaka hivi sasa.
Yes, nafarijika sana na nawapongeza sana sana mashabiki wa Young Africans. Sisi viongozi tusingeweza kufanikiwa kama hamasa hii ya mashabiki wa Young Africans isingekuwa imekamilika. Kama tusingeona hamasa yao, usiona picha tusingefanikiwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mashabiki wa Young Africans. Tunasafiri vizuri, watu wana enjoy, tunakula mziki, mambo ni mazuri kweli kweli ndugu yangu.
Unadhani kwa nini nchi yote inahamia Rwanda na si mahala pengine?
Kwa sababu Kigali Rwanda, club namba 3 kwa ubora barani Afrika, inacheza siku ya Jumamosi. Unacheka nini? Unataka kubishana takwimu?
Takwimu kama zina watu wanazioji sana takwimu.
Nimeona kadi yako. Na hii ndio sifa ya Yanga. Yanga atambua. Unauza wapi?
Pale pale.
Jiko hilo hapo tunakula kwa mwana Yanga mwenzetu. Twende tukale hapo.
Na kadi
Takwimu ziko sawa sawa.
Na kadi anayo tunakula hapo kwa mwana Yanga mwenzetu. Wana Yanga wewe wachukue, chukua na wale, chukua na wale. Waambie wote hao. Tunakula kwa wananchi mwenzetu, waleti.
hapa mnakula kwa wananchi mwenzenu.
Ndio faida ya kuwa na kadi ya Yanga.
Ana kadi anapeperusha hivi, lazima muungishe.
Tunakuungisha hapo hapo.
Ni pale, ni pale.
Bwana, hiyo ndio hali halisi ya wanayanga hapa kwa kweli. Wanaingia hivi sasa kwa ajili ya kutafuta msosi. Wako wengi, mashabiki ni wengi. Hamasa ni kubwa. Unaweza ukaona namna ambavyo escort ni kubwa kwa wanayanga. Safari ya kuelekea kule Rwanda, Kigali kule kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudan, mchezo ambao unachezwa siku ya Jumamosi saa 10 za jioni. Kwa hiyo bado tunaamini bwana. Mambo vipi mzee?
Safi kaka, inakuwaje?
Safi, uko vizuri?
Niko poa.
Nimeona umempokea hapa msemaji wa Yanga, wewe ni mwana Yanga para shaka.
I say mimi ni mtu mmoja hatari sana. Unaona hii kitu?
Ndio.
Brother, ni kitu hatari na itakiwa kesho kutwa nikalipie. Baba.
Na biashara inaendaje?
Kama unavyoona, si unaona wanakuja kwa mwenzao. Mimi mwanachama wa Yanga, wanakuja kwa mwana Yanga mwenzao.
Umefarijika.
Nimefurahi sana.
Na leo biashara imefanyika.
I say nimepiga kazi. Nimepiga kazi kuliko siku zote.
Kwa nini usiende Rwanda sasa?
Mimi nipo nabaki kwa sababu ya kuandalia. Mkirudi mnakuta mambo mazuri.
Au sio?
Baba.
Na timu vipi, itafanya vizuri huko?
I say unakuja na magoli haya Unanibebea.
Matatu.
Moja niweke mfukoni. La pili weka mguuni. La tatu mwachie na mwenzake aje nalo.
Bwana, bila shaka hayo ni machache ambayo yanaendelea hapa. Mashabiki kama unavyoona eneo hili la Dodoma, kama ni chako ni chako hapa. Waliojazana hapa ama waliotamalaki hapa ni mashabiki na wanachama wa Yanga. Safari hiyo ni ya kuelekea Burundi. Je, unadhani watapata matokeo yaliyo mazuri kabisa? Hao ndio mashabiki wanajipanga, wako hapo wanakula burudani. Unaweza ukasogea hapo unaona wanapata burudani kidogo. Mashabiki wa Yanga wameshashiba bwana. Wameshashiba hawa watu, si mchezo.
Yanga wapa.
Bwana, sitisha muziki kidogo watu wasikie mawili kutoka kwako. Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Bwana, mbona mnafurahia na hamjafika Kigali?
Kwa sababu tunaamini timu yetu.
Tunaiamini sana.
Mnaiamini sana.
Aha, tunaenda kumaliza magoli 5 tena Ugenini, hatuna shida yoyote.
kule ugenini. E bwana, furaha naona imetamalaki kweli kweli.
Yeah, of course sisi mashabiki wa Yanga furaha haijaanza leo. Tuna misimu kama miwili mfululizo tukiwa na bato hii, maanake kwamba hata kwenye usajili kama unakumbuka tukwaga tuna furaha, tulianziaga airport tukiwa tunafanya furaha kubwa mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba wakasema tunafanya fujo. Sio fujo. Hilo jambo tunalifanya leo tena. Tunakwenda kuweka rekodi tena Kigali Rwanda. Maanake ile Rwanda ile tunataka kwenda kuifunika. Kuifunika. Tutaingia Rwanda kisheria na pasipoti zetu, na mwisho wa siku tunaondoka na vitu vyote viwili. Vitu vyote viwili. Tutaondoka na pasipoti zetu, tutaondoka na ushindi. Kuna jambo lingine ambalo nataka nikwambie nitaondoka nalo nilipo. Mke wangu mimi kanipa ushauri. Sisi na Rwanda ni majirani. Kama ikiwezekana niletee hata mfanyakazi mmoja wa kike ambaye amemaliza elimu yake ya shule. Kwa hiyo sasa nataka ni hicho, naongeza jambo lingine, maana ni jambo la nne. Of course tunashukuru viongozi wetu kwa kutengenezea full squad nzuri, wachezaji wazuri na mpira unaochezwa Tanzania wa Yanga Afrika. Kila mtu anautamani kuuona na kuusikia na kuutazama. Hilo jambo tunalihamisha sasa kulipeleka tena Rwanda. Of course ukiangalia mashabiki wa Rwanda ambao wanaitaka Yanga waione live ni wengi. Mimi na message nyingi sana hapa watu wa Rwanda wakihitaji hivyo. Kwa hiyo sisi tunakwenda kucheza pati yetu, viongozi watacheza pati yao, wachezaji watacheza pati yao, na mwisho wa siku tunarudi tena Tanzania na furaha.
Asante sana.
Asante sana.